Kwa hiyo Ali ni mtu ambaye ana stick kwenye msimamo wake na ana kitu ambacho anakiamini ndio kitu ambacho anakifuata. Ali anaamua maisha yake vile ambavyo anataka yeye aende, sio mtu mwingine ambavyo anataka aende. Kwa hiyo mtu wa design hiyo ni ngumu sana kumuelewa mpaka ukiwa karibu naye. Kwa hiyo Ali anafanya kitu kwake yeye ni sahihi, kwamba mimi nikifanya hichi, kama watu kwa mfano sema kwamba labda kwenye mziki Ali aachi ngoma back to back, lakini yeye mwenyewe anaamini kwamba mimi mziki wangu unaishi, kwa hiyo lazima nifanye ngoma ambayo itaishi kwa muda mrefu. Plan inabaki ni mimi mwenyewe kuamua labda, lakini plan siwezi kumwambia mtu. Unajua plan ya maisha yako ni ngumu kumwambia mtu, ila hao watu watakuja wataona plan yangu ni nini. Kwa hiyo wao watakiwa wajue mimi kitu gani nafanya. Siwezi kuambia plan yangu au plan yetu ni watoto wangapi, hapana. Ila wao watakuja wataona tu kwamba ni mmoja, wawili, watatu, watakuja wataona tu. Hivi. Kwa hiyo inakuwa sengine ni surprise. Yaani plan ya future yangu mara nyingi sisemagi. Napenda tu watu waione kama surprise.
Wakutane naye.
Wakutane naye ninavyofanya.
Yes, bwana mambo vipi? Karibu kwenye wakati mwingine wa Chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Leo bwana, nimepenya kwenye chocho ambayo nakutana na brother wetu kunako soka la Tanzania, soka la Afrika Mashariki, anaitwa ABDIBANDA. Way back nadhani ni moja kati ya vitasa ambao ukiwataja kwenye vitasa watano bora wa Tanzania, jina la ABDIBANDA pia limekuwa likitajwa. ABDIBANDA pia anaitwa Baba Naifat. Si sawa? Yeah, Baba Naifat, lakini pia ni mume halali wa Zabibu Kiba na shemeji wa King Kiba. Twenzetu tukapiga story nyingi na brother ABDIBANDA. Kuna mengi ambayo na imani utaenjoy kuyafahamu kwa kile ambacho tutazungumza. Karibu sana ABDIBANDA, uko poa bro?
Niko poa, sijui.
Kabisa.
Niko fresh.
Kakutafuta sana ndugu yangu, nikaona picha mitandao ya kijamii, ABDIBANDA yuko Tanzania, yuko Tanzania, nikasema ndugu yangu vipi, kuna haja raia wajue kitu. Uko fresh lakini?
Mimi niko fresh. Kwanza napenda labda kuwatoa wasiwasi wa Tanzania kwamba nilikuja kwa sababu ya likizo, na pia Watanzania wanapata wasiwasi kuona kwamba ligi South Africa imeshaanza, Afrika mimi bado nipo, ila napenda tu wajue kwamba nilikuwa nina injury na sasa hivi nimeanza mazoezi kidogo kidogo kujiweka fit. Kwa hiyo nina program ambayo nilishatumiwa na sasa hivi naendelea na programu yangu, lakini muda si mrefu naweza nikamaliza program nikaendelea na rehab kule South Africa. Yeah.
Sawa, wasiwasi wangu pia ulikuwa hapo, maana picha zishaanza kwenye mitandao kwamba ABDIBANDA huenda anatakiwa Azam, anatakiwa labda anataka arudi Simba na nini, stories zikawa ni nyingi kwenye mitandao. Nikasema nikutafute. Kuna picha pia ilitembea sana kwenye mitandao ikikuonyesha ukiwa na mmoja ya kiongozi wa Azam, watu wakahisi labda pengine kuna kitu kinatokea kwenda Azam.
No, hapana, kwa sababu mimi nipo Tanzania kwa sababu ya likizo na sipo Tanzania labda sina timu. Hapana, nipo Tanzania kwa sababu ya likizo, na ile picha ambayo ilisambaa kwenye mitandao, ile picha ni mimi sababu nina mdogo wangu anacheza Azam B ambaye sasa hivi yuko kwa mkopo biashara. Kwa hiyo kulikuwa kuna mazungumzo baina ya mdogo wangu na mimi. Sasa mimi ndo mtu ambaye namsimamia mdogo wangu, kwa hiyo ilikuwa jukumu la mimi kwenda kuonana na bwana Popat, lakini mwisho wa siku mimi ni mwanamichezo, Popat ni kiongozi wa mpira. Kwa hiyo mimi pia kwenda kumsalimia Popat au kwenda kutembelea ofisi za Azam ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wengi walidiscuss kwamba Banda ameshindwa nje amerudi, lakini hapana, nilienda tu kumsalimia mdogo wangu na mambo yameenda vizuri. Yeah.
Sawa, ABDIBANDA huko South Africa. Moja kati ya story ambazo zipo kwenye ligi ya South Africa ni kwamba ni moja kati ya ligi ngumu sana, ni ligi moja nzito sana. Experience na muda ambao uliokuwa huko, kweli hicho kitu umekiona, lakini pia utofauti, ni ugumu ambao upo tofauti na huko kwetu, pengine wakati uliokuwepo ni ipi?
No, ligi ya South Africa ni ngumu kwa sababu ugumu wa ligi sio kwamba labda wana wachezaji ni wazuri sana, hapana. Wamewekeza sana kwenye mpira wao. Kwa hiyo unapowekeza kwenye mpira lazima ligi iwe ngumu. Na pia kwa sisi Tanzania kwa siku zinavyozidi kwenda tunaanza kuonyesha ile kwamba tunaujali mpira wetu. Lakini kwa South Africa ligi ngumu kwa sababu wamewekeza. Ukiwa wamewekeza maana yake kila timu ina ushindani, ndio kitu ambacho South Africa kipo. Lakini kwa Tanzania kwa siku zinavyozidi kwenda tunasifika lengo ambalo South Africa wamefikia.
Kwa muda ambao umekaa South Africa na experience ya kuona ligi kama hizo za nje ya Tanzania, kitu gani ambacho unakiona na ni matamanio yako unatamani kukiona kwenye ligi ya hapa nyumbani?
Kitu ambacho nimekiona kwa South Africa ambacho natamani Tanzania kiwe kiwepo, Kwanza ni miundombinu. Miundombinu kwanza inaanza kwenye viwanja ambavyo tunachezea ligi. Kwa Tanzania viwanja tunavyo vingi, ila pichi sio nzuri. Kwa hiyo kama tukianza kuboresha pichi zetu zikiwa ni nzuri, maana yake tutakuwa na ligi moja ni nzuri. Lakini miundombinu ndio inafanya ligi inakuwa ni nzuri. Huwezi kuwa labda una mechi Simba anacheza na Coast uwanja Mkwakwani, huwezi kuona mpira mzuri, ila Simba akicheza uwanja wa Taifa unaona mpira mzuri. Kwa hiyo tukianza na miundombinu basi tutajiandaa kuwa na ligi moja nzuri, alafu ukija tukianza kuboresha ligi yetu, tukianza kwamba sponsor kila kitu, basi tutakuwa na ligi nzuri. Lakini tuanze na miundombinu ndio tutaanza kuboresha ligi yetu. Miundombinu ikiwa mizuri, hata sponsor watakuja. Yeah.
Tuanzie kwenye miundombinu. Sawa, AbdiBanda, ulikuwepo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Wakati umeondoka kwenye ligi kuu, muda ambao haupo, nadhani pia ni muda ambao umekuwa ukitazama ligi kuu. Ligi kuu Tanzania bara kwa muda ambao wewe haukuwepo, umeiona vipi, lakini hususan msimu huu ambao tupo nao sasa hivi?
Ligi kuu kipindi ambacho mimi nipo na kipindi ambacho mimi sipo, ligi kuu sasa hivi imekuwa ni ngumu. Kwa sababu ukija ukiangalia sasa hivi takribani sikosei mechi ya tisa au ya 10 sikosei au ya 8, lakini unakuta Simba kashapoteza mechi mbili. Kwa hiyo ligi ni ngumu sana kipindi hichi hapa. Na kitu ambacho napongeza chama cha mpira au labda napongeza TFF ni kwamba ligi sasa hivi wamefanya ligi ngumu na timu sasa hivi hazitabiriki. Kwa hiyo hata kama timu yako ni kubwa, basi kuna baadhi ya timu nao zimejiandaa japokuwa hazina uwekezaji mzuri, lakini zina wachezaji wazuri. Kwa hiyo ligi ni ngumu tofauti na mimi kipindi ambapo nipo. Ni kitu ambacho labda naweza nikasema kwamba soka letu tunaanza kupiga hatua sasa hivi.
Sawa, kwenye ligi kuu ya Tanzania bara zipo timu nyingi, lakini kwa sasa hivi timu ambazo zinazungumzwa, watu zinakaa sana midomoni mwao kwa haraka ni Simba, Yanga, Azam. Nadhani ni timu ambazo pia unazifahamu. Nataka tuanzie kwenye kikosi cha Azam ambacho pia watu wanakitazama kama kikosi ambacho kila siku kinazidi kuimarika na inazidi kuwa timu bora. Kikosi cha Azam cha sasa hivi, wachezaji watatu ambao AbdiBanda akiitazama Azam FC huwa anavutiwa nao.
Cha kwanza napenda Agrey Morris anavyocheza, kwa sababu Agrey Morris ni mtu ambaye mimi kanipita hatua nyingi sana kwenye uchezaji, ni mtu ambaye mimi ni brother wangu, ni mtu ambaye pia alinikaribisha national team. Kwa hiyo kwanza Agrey Morris yani ni mtu ambaye labda kwa sasa hivi ni mtu ambaye labda anaweza kuwa ni role model au ni mtu ambaye amenifanya mimi AbdiBanda kufika hapa. Mtu wa pili Abubakar Sure Boy ni mtu ambaye kacheza kwa muda mrefu kwenye kiwango kile kile na amestiki kwenye mfumo ule ule na makocha wanaokuja wanamkubali. Kwa hiyo Abubakar Salim Sure Boy. Na watatu kwa haraka haraka Mudathiri. Mudathiri yuko vizuri japokuwa tu hivi siku za katikati hizi majeruhi sikosei au labda tu ni changamoto, sababu kwenye mpira vitu hivyo vipo, unaweza ukapata nafasi au upate, lakini Mudathiri pia yuko vizuri. Yeah.
Tupo na Sure Boy, tupo na Mudathiri, tupo na Agrey Morris.
Agrey Morris.
Tunakwenda kikosi cha Simba ambacho ushawahi kukihudumia kwa muda fulani hivi. Kwa sasa hivi wachezaji watatu ambao wanakuvutia kwenye kikosi cha Simba.
Yani ukianza kutaja kikosi cha Simba lazima nikwambie Jonas Mkude, kwa sababu ni midfield kwa kipindi chote ambacho amecheza yupo katika piki ile ile, na timu kama Simba huwezi kucheza msimu mingi kwa sababu Simba unajua ni timu za kusajili. Kwa hiyo Jonas Mkude anakaribia msimu labda sikosei wa 9 wa 8 na yuko kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo Jonas Mkude mimi ni mtu ambaye namkubali na napenda jinsi ambavyo anacheza. Kwa hiyo mimi napenda tu kwamba aongeze juhudi, kwa sababu sometime malengo ni mwenyewe kuongeza juhudi. Mkude, Said Hamisi Ndemla. Yeah, Said Hamisi Ndemla, Erasto Nyoni japokuwa tu sasa hivi naye hapati nafasi lakini yuko vizuri.
Sawa, tumekwenda Simba, tumeanzia Azam, tumekwenda Simba, tumalizie na wananchi Dar es Salaam Young Africa, watatu wa kwao pia.
Dar es Salaam lazima ukisema labda unaizungumzia Yanga sasa hivi lazima umzungumzie Faisal. Ni mtu ambaye anabadilika kutokana na mchezo ambao anacheza Faisal. Na sasa hivi kuna ndugu yangu mtoto wa Tanga Mwamnyeto ambaye amekuja vizuri na anasikiza maelekezo ya walimu, anasikiza, anajua nini ambacho anafanya. Mwamnyeto anafanya vizuri. Na mwingine ambaye anakuja vizuri sasa hivi kwa mchezaji ambaye anacheza Tanzania ni Faridi. Kwa sababu Faridi anataka ku prove what wrong kwamba nimerudi Yanga sio kwamba nimefika, ila nina target yangu natakiwa nitoke ambapo nimetoka. Kwa hiyo Faridi pia yuko vizuri.
Sawa, nafasi unaoichezea AbdiBanda, mchezaji mmoja wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao nafasi yako sasa unaoichezea unaona kwamba yes, naye anapambana.
Mwamnyeto anacheza vizuri. Yeah, Mwamnyeto anacheza vizuri nafasi ambayo mimi naichezea. Kwanza ni kijana mdogo, kwa hiyo ana muda mwingi sana wa kuja wa kuimprove na kufanya vizuri zaidi ya watu ambao wanamfikiria. Kwa hiyo Mwamnyeto anacheza vizuri sababu huwezi kumzungumzia Erasto. Unaposema mimi nizungumzia wachezaji ambao wanafanya vizuri, mimi siwezi kuwaweka Erasto na Gray kwa sababu Gray na Erasto ni watu ambao huwezi kuwa kwenye competition yoyote.
Sasa hivi labda umzungumzie Mwamnyeto, anamzungumzia kina Abdalla Sebo ambao wanakuja sasa hivi, lakini Mwamnyeto nani, lakini Agrey na Erasto wameshafanya yao kwenye nchi, kwa hiyo siwezi kuwazungumzia chochote sababu siwezi kusema kama wana kibao wanaweza wakafanya hapa.
Wako sawa tu. Sawa, ABDIBANDA, huwa mara nyingi unaishi South Africa kama ambavyo tumesema tu kwamba upo kwa muda kwa sababu ya injury hapa Tanzania. Kwa upande wa familia nataka kufahamu, huwa familia unaishi nayo Afrika ya Kusini au huwa unaiacha Tanzania? Na mzungumzia Naifat mwanao, lakini pia mke wako.
Mimi kwa familia naishi nao South Africa, lakini pia Tanzania inaishi kwa sababu mwisho wa siku yeye anaweza akaamua kuna muda anakuja South Africa anakaa, kuna muda anaamua anaenda kukaa nyumbani, kwa sababu mimi nafanya kazi kule, yeye hafanyi kazi. Kwa sababu sometimes akawa ni mpweke. Anaweza akaamua anaenda kukaa South Africa miezi 4 5, na tunakaa Tanzania miezi 2. Kwa familia yangu mimi naishi nao kote kote. Naishi nao South Africa, naishi nao Tanzania. Yeah.
Sawa, ABDIBANDA ni moja kati ya mchezaji na mtu ambaye huwa sio mtu sana kuweka public vitu vyake kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hapo hapo Tanzania ni nchi ambayo raia wake wanapenda sana mifujo za mitandao ya kijamii kuliko vitu vingine. Ukimya wa familia yako wewe mwenyewe, sometime watu wamekuwa wakichukua picha na kutengeneza kwenye mitandao ya kijamii. Vipi ndoa ishavunjika bwana? Wanatengeneza zile posti za Instagram na nini, labda kutokana tu na ukimya wa familia yako. Unavyoona hizo moment, watu labda wanazungumzia kwamba mahusiano yako hayapo vizuri au umeachana na mke wako na hicho kitu sio kweli wala hamna migogoro. Kwa hiyo unaichukulia?
Kwa familia yangu hatuwezi yani unakuwa mara nyingi hatu react kitu chochote kitokea mtu ameamua kufanya kile ambacho amefanya kwenye social media, kwa sababu unajua mtu akianza kutengeneza skendo afikiwa sio ya kweli, sidhani kama inakuuma. Sasa mwisho wa siku huwezi kuja kubishana na mtu au kumtafuta mtu kumwambia kwa nini umefanya kitu kama hichi hapa, sababu kitu kiwa sio cha kweli huwezi kudili nacho. Sababu si familia, mimi na familia yangu tumeshaamua kuwa na maisha yetu ya private. Yaani maisha yetu ni private, kwamba sisi tunafanya kitu sio kuambia Watanzania tunafanya kwa sababu yetu. Yaani ila kama kuna kitu kuambia Watanzania, naweza tukawaambia Watanzania kwamba sisi tuko hivi na tunafanya kitu hichi hapa. Lakini sisi maisha yetu ambayo tumechagua ni private sana. Na ndio maana mpaka leo hii mtu hawezi kujua kwamba mimi mke wangu naishi naye South Africa au kabaki Bongo. Kuna muda nilisikia kwamba anakaa kwao kaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu ambavyo sio vya ukweli si mara nyingi hatuvipagi attention. Yaani tunakuwa tunaachana navyo. Lakini mwisho wa siku Watanzania waamini kwamba mimi na mke wangu tunaishi maisha ambayo ni private. Tunaamua kitu gani sisi tufanye, ila hatuwezi kumkataza Mtanzania yeyote ambaye ataamua kufanya kile ambacho, sababu mwisho wa siku mtu anaweza akafanya kile kitu kwenye Instagram kwa malengo yake mwenyewe, au anaweza akafanya kitu kwa kusikia kwa mtu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi au kwa familia yangu huwa mara nyingi akituumizage mtu akianza kufanya skendo au akitunga skendo inanihusu mimi au inamhusu mke wangu, kwa sababu kitu ambacho sio cha kweli, kwa hiyo hakiwezi kuniumiza. Yeah.
Sawa, ABDIBANDA, na nachojua naweza nikasema kwamba lazima itakuwa hivyo. Kabla haujaingia kwenye familia ya kina Ali, Alikiba ni mtu ambaye umekuwa ukimfahamu kwa sababu ni mtu ambaye tunajua ni mkongwe kwenye industry yake, yupo kitambo sana. Vitu ambavyo ulikuja kuvifahamu na kuvijua vitatu kwa Alikiba ambavyo hukuwahi kuvijua wakati unamfahamu tu, hamna ule ukaribu, lakini baada ya kuwa naye karibu na familia yake kuwa nayo ukavifahamu kutoka kwake.
Cha kwanza kitu ambacho nimekuja kukifahamu baada ya kuwa karibu na Ali ni kwamba Ali ana maisha yake private. Alafu private ni kwamba anafanya kile kitu ambacho anajisikia yeye mwenyewe. Ali anaamini kwenye misimamo yake, cha pili. Alafu Ali ni mtu ambaye anapenda sana kazi yake kuliko watu wanapomfikiria. Ila sasa anakuwa ana target zake au kama nazungumzia, ukianza kusema hizo, nikitaka nisimwambie vitu vitatu, labda nikwambie kwa kijumlisha kwa kitu kimoja kwamba Ali anaamua maisha yake vile ambavyo anataka yeye aende, sio mtu mwingine ambavyo anataka aende. Kwa hiyo mtu wa design hiyo ni ngumu sana kumuelewa mpaka ukiwa karibu naye. Kwa hiyo nimekuja kumuelewa nilipokuwa karibu naye kwamba hapana, kumbe Ali anafanya kitu ambacho yeye anaona kwake ni sahihi, sio watu ambao wanataka kiwe sahihi. Kwa hiyo katika maisha ukifanya kitu ambacho kwako ni sahihi ni vizuri zaidi kuliko kufanya vitu ambavyo watu wanasema ni sahihi. Yaani usipende kuwafurahisha watu wanavyotaka, lakini mwisho wa siku utakuja utabaki wewe mwenyewe wale watu wakiwa wapo. Kwa hiyo Ali anafanya kitu kwake yeye ni sahihi, kwamba mimi nikifanya hichi, kama watu kwa mfano sema kwamba labda kwenye mziki Ali aachi ngoma back to back, lakini yeye mwenyewe anaamini kwamba mimi mziki wangu unaishi, kwa hiyo lazima nifanye ngoma ambayo itaishi kwa muda mrefu. Sababu ukimwona mtu anafanya back to back sio mbaya, lakini mwisho wa siku back to back huwezi kutoa back to back ikiwa ngoma inaishi mwaka mzima. Sababu back to back maana utaiharibia ile ngoma ambayo umeitoa mwanzo. Kwa hiyo Ali ni mtu ambaye ana stick kwenye msimamo wake na ana kitu ambacho anakiamini ndio kitu ambacho anakifuata. Yeah.
Sawa, kumbukumbu bora ambayo ipo kichwani mwako muda wote huwa haifutiki kuhusu maisha yako ya mpira mpaka sasa hivi ni ipi?
Kumbukumbu bora ambayo haifutiki ni Kiukweli siku ambayo napata bahati kwamba napigiwa simu na viongozi wa Simba atakiwa nisajiliwe Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikutegemea. Ndio kitu ambacho hakitakuja kutokea au sitakuja kukisahau hata siku moja, kwamba kipindi ambapo nipo Tanga afu napigiwa simu natakiwa nije Simba. Kwa niliona kama no, haiwezekani, au labda itakuwa sio kweli, itakuwa labda amenidanganya, au labda ni viongozi wa kosa wametumia tiki hii kunifanya, lakini kitu ambacho sitakisahau ndio hicho hapo. Sababu ilikuwa ni ndoto yangu kuja kucheza Simba. Kwa hiyo ikatokea tu bahati kwamba nimekuja kucheza Simba na umri mdogo. Kwa siwezi kusahau ile siku.
Sawa, wachezaji ambao wanapitia Simba na ambao wanaishi maisha ya kuwa katika timu ya Simba pamoja, huwa kuna maneno kwamba huwa ni timu ambayo inaishi kwa upendo sana, kwamba mchezaji hata akiondoka kuna kitu kinabaki moyoni mwake. Utofauti wa maisha ukiwa pale Simba na tofauti labda na unavyoona maisha ya watu wengine, labda wachezaji wa timu zingine au timu zingine zinavyoishi na wachezaji wao, ni kitu gani special ambacho kipo Simba kwenye upande wa maisha ya wachezaji?
Naweza nikazungumzia Simba kwa sababu sikupata bahati ya kucheza Yanga, sikupata bahati ya kucheza Azam. Kwa hiyo nikikwambia kwamba labda Simba ina upendo kuliko timu nyingine, inakuwa nakosea kwa sababu sikuwahi kucheza hizo timu nyingine. Lakini kwa mimi naweza nikasema kwamba Simba, unajua Simba ni timu ambayo ina upendo. Yaani Simba timu ambayo ukicheza sio rahisi kuja kuisahau, kwa sababu Simba inaweza kukufanya ikawa njia ya kufikia malengo yako. Kwa hiyo labda naweza kusema Simba ina upendo kwa sababu siwezi kuzungumzia kwa timu nyingine, kwa sababu sijawahi kuchezea au sijawahi kuwa nao karibu au sijawahi kuhudhuria kitu chochote cha hiyo timu. Lakini kwa upande wangu mimi Simba ukicheza sidhani kama naweza kaja ukaisahau, hata kama ukipata bahati ya kwenda kucheza nje. Lakini mwisho wa siku kama mimi baki sana nirudi Tanzania, lazima niipe nafasi ya kwanza Simba, kusema kwamba Simba mimi nimerudi, nataka nicheze Tanzania. Kwa hiyo wakishindwa wao ndo nitatafuta timu nyingine. Lakini Simba kweli viongozi, wachezaji wana upendo, wana umoja wa hali ya juu sana.
Sawa, AbdiBanda, Zabibu Kiba sasa hivi wapo na Naifat. Mipango ya familia, plani yenu ni kuwa na watoto wangapi Abdi?
Plani ni ngumu kwa sababu plani inabaki ni mimi mwenyewe kuamua labda, lakini plani siwezi kumwambia mtu. Unajua plani ya maisha yako ni ngumu kumwambia mtu, ila hao watu watakuja wataona plani yangu ni nini. Kwa hiyo wao watakiwa wajue mimi kitu gani nafanya. Siwezi kuambia plani yangu au plani yetu ni watoto wangapi, hapana. Ila wao watakuja wataona tu kwamba ni mmoja, wawili, watatu, watakuja wataona tu.
Sisi dunia inaenda kisasa kwamba lazima uplani mapema kwamba da wanne bwana, nikifika wanne fresh
No, nimeplani, lakini plani mimi mara nyingi sipendi kuiachia nje kwa sababu mimi mwenyewe nina vitu vyangu ambavyo nakuwa nakuja kuwafanyia Watanzania surprise kwamba mbona Banda kutuambia hivi, afu juzi aliongea kwenye interview sehemu fulani ya kufanya hivi, lakini leo kafanya hivi. Kwa hiyo inakuwa sengine ni surprise. Yaani plan ya future yangu mara nyingi sisemangi, napenda tu watu waione kama surprise.
wakutane naye.
Wakutane naye ndio ninavyofanya.
Maisha yapi ambayo ukiwa South Africa huwa unayamisi sana kutoka hapa nyumbani Tanzania?
Tanzania na miss kila kitu kwa sababu mimi nimekulia Tanzania, nimezaliwa Tanzania, japokuwa kule ni kazini. Yaani Tanzania na miss kila kitu, watu wake, ucheshi wake. Unajua ukiwa timu kama nchi kama South Africa ni ngumu kukutana na Watanzania. Unajua Tanzania sisi tuna upendo, unaweza nikasema baba yako asalimiana na mtu, lakini ukiwa South Africa ni ngumu hivyo. Kwa hiyo na miss kila kitu ambacho kipo Tanzania kuhusu vyakula, Watanzania wenyewe, maisha nini, lakini japokuwa kitu ambacho sangia kinanikera nikiwa Tanzania ni foleni tu basi. Yaani barabarani ndio kitu ambacho kinanikera, lakini kila kitu kiko perfect.
Za barabara. Sawa kabisa.
Kiko sawa.
Nje ya Afrika kule kwenye mataifa ya Ulaya, Uingereza, Italy, Spain, huwa watu wana timu zao ambazo huwa wanapenda kuzishabikia. AbdiBanda huwa anapenda kuishabikia timu gani kule?
Mi niko Uingereza, niko Liverpool, majogo ya jiji.
Wale wajogoo ya London.
Mi Liverpool bwana. Yaani mimi ukinikata hapa Liverpool original kabisa.
Original kabisa. Mchezaji mmoja ambaye yuko ligi kuu ya Uingereza ambaye pia unampenda sana.
Yaani kwa Uingereza pale kwa sasa hivi nitakwambia tu Liverpool, Roberto Firmino. Yaani ndio mchezaji wangu ambaye uniambie kitu. Kwa hiyo yaani mimi ni Liverpool, siwezi kuambia bana pia mchezaji wa timu gani. Yaani Manchester mimi siwapendi yani. Yaani hiyo iko hivyo yani.
Sasa wakati jezi yao nyekundu nyekundu kama Liverpool.
Manchester ni mimi sioni hata mchezaji pa kusema bana naweza namkubali yani Manchester mimi. Yaani mimi ni Liverpool, naweza nikwambia Chelsea wachezaji wazuri wapo, lakini kwa Manchester hamna mchezaji mzuri. Hamna mchezaji mzuri. Kwa hiyo sitakuja kushabikia, sitakuja kufikiria hata kuisupport. Yaani mimi Manchester ikicheza hata na timu gani, yani hata kama Manchester icheze afu bila timu naweza nikashabikia hiyo bila timu. Yaani siwezi kushabikia Manchester.
Abdi, tunapiga story sana, nisikuchoshe ndugu yangu, tumalizie. Timu yetu ya taifa ya Tanzania bwana inashuka dimbani, mchezo wa marudiano na Tunisia. Game ya kwanza wametupiga goli 1. Mchezo ambao tunakwenda kucheza nao hapa nyumbani wa marudiano na nini, wewe unautazama vipi?
Mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu tunakuja kucheza na Tunisia nyumbani, ikiwa wao ni timu ambayo inacheza kwa mbinu zaidi.
Kule walitufunga goli moja, japokuwa walikuwa na mbinu zao na sisi tukaziwini zile mbinu zao. Lakini timu kama Tunisia, timu ambayo haieleweki, yani timu ambayo inaweza ikaja na mbinu tofauti, inaweza kaja na historia, kwa sababu mwisho wa siku wale ni timu ambazo za Waarabu zinajua kabisa, sababu tucheza na Algeria kuna kipindi cha nyuma tukadraw 2-2 hapa. Kwa hiyo wanaweza wakapata picha kwamba Algeria walidraw 2-2. Kwa hiyo waje na mbinu gani? Kwa hiyo unacheza na timu ambayo ina mbinu kubwa sana, ila naweza tukapata matokeo, lakini hata huu muda ambao mechi CAF alipanga pia ambao mimi unanipa mashaka sana. Tunacheza usiku na wale washazoea kucheza usiku, kwa hiyo hata ile nayo inanipa mashaka, japokuwa kama tutakuja na mbinu zetu au tutakuja na sisi kusema kwamba labda tunakuja na mbinu zetu na sisi kwenye mbinu zetu, basi mechi itakuwa ni nzuri. Lakini tukisema tunakuja tunashambulia, wao nao watakuja na mbinu, kwa sababu watasema kwamba Watanzania wako nyumbani wanataka matokeo, wanashambulia, na sisi tuje na mbinu hii tufanye hivi. Lakini sasa ni yani mechi za ni nzuri, lakini muda mimi ndio umenipa wasiwasi sana. Yaani kama tungewachezesha mchana saa 9 saa 10, basi mimi ningekupa matokeo 100% tunashinda. Lakini mechi ya usiku inanipa sana wasiwasi, japokuwa tutafanya vizuri, lakini mechi ya usiku inanipa wasiwasi.
Sawa, nakushukuru ndugu yangu, lakini pia kutakia kila la heri, maumivu yetu tulionao yaishe, turudi South Africa.
Naweza labda siku nikaja nikafanya interview ya mwisho na wewe ndio utajua wapi naweza nikarudi South Africa au kuna nchi nitaenda. Kwa hiyo inaweza kuwa ni surprise ambayo Tanzania waitegemee ndani ya wiki mbili hizi, inaweza likatokea lolote.
Tunaweza tukarudi South Africa au tukaenda nchi nyingine.
Naweza tukaenda nchi nyingine yote, lakini sitaweza kurudi Tanzania. Kuna nchi naweza nikaenda huko hapa hapa Afrika, lakini au South Africa, lakini ndani ya wiki mbili Watanzania wakajua hicho kitu, kwa sababu sasa hivi tunamalizia kufanya rehab hapa, mazoezi madogo madogo, alafu ndo nitajua baadaye. Yeah.
Nashukuru ndugu yangu, lakini pia kila la heri kwenye safari yako.
Asante sana.